Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baad, ndugu Islam, hapa kuna swali ambalo kwamba limekuja ambalo kwamba linahusiana na maudhui yetu hii ambayo kwamba imetukabili, maudhui ya Idi ya Al-Adha, Idi ya mfungo tatu. Kama mnavyojua kwamba kuna watu wao wanapeleka udhiya zao, wanyama wao kuchinjwa sehemu za Afrika. Na nimeulizwa swali hili kama mlivyoona, na nikawajibu kwa jawabu maulama wanavyozungumza, pamoja kwamba masala kwa hakika ina khilafu, yani kwamba haina khilafu, ina khilafu kuhusu kumtoa udhiya ikaenda nchi nyingine. Lakini muasirina hawa watu wanavyuoni sasa hivi wanaona kwamba ikiwa kuna sababu, wengine wameona hata kama kuna ufakiri sana kule wanaweza kupeleka, wako wengine wanaona hivyo, lakini wengine wanaona kwamba hapana, ikiwa inatakiwa uchinje pale pale ulipo. Hadithi kwa hakika zinaunga mkono hivyo kwamba uchinje pale ulipo, kwa sababu unatakiwa umuone, unatakiwa mambo kadha wa kadha, lakini si kwamba wamekubaliana katika kuzifasiri hadithi hizo. Ala yati hal, mtu akichukua kauli yote maulama na kuwa hatolei makosa katika kitu ambacho kwamba kinajuzu kuwa na khilafu. Lakini leo maudhui sio hiyo. Maudhui ni kwamba muulizaji anataka kujua kuhusu ikiwa yeye ndio kashapeleka mnyama wake kule, na hususa huyu muulizaji ni kwamba yeye haiwezekani kwamba apate nafasi ya kuchinja kutokana na hali yake ilivyo, kazi zake zilivyo, nature kazi zake, anafanya kazi mbali na mji. Kwa hivyo kama huyu kwa hali yote ameruhusu, hakuna mushkila wa kupeleka mnyama wake sehemu ya mbali, hususan kwa madamu kule kuna ufakiri, atachinjiwa huko, hakuna mushkila. Lakini swali lake ni kwamba hizi Idi zitatofautiana. Sisi hapa tunatarajia Idi kwa itakuwa Jumamosi, wakati kule wanatarajia Idi kuwa ni Jumapili. Sasa wale watu wametaka wachinje Jumamosi ile mnyama ili Jumapili awe wakiamka tayari wana nyama yao wenyewe, hakuna tena kuchinja. Vipi masala hii inajuzu au haijuzu? Mimi nilichokiona kwa wanavyuoni ambao kwamba nimeona maandishi yao ni kwamba chenye kuzingatiwa ni mahala pale mtu alipo, yani wale kule wale kwa Afrika watachinja wao kwa mujibu wa muandamo wao, hata kama anamchinjia huyu. Kwa hivyo na kuchinjwa kawaida, huyu mnajua kama hachinjwi kabla ya kutoka watu msikitini, anachinjwa baada ya watu kutoka msikitini, wataenda kusali kwanza, wakirejea ndio watachinja. Kwa hivyo na wanayo fursa siku nyingine za ziada. Kwa hivyo hapa kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwamba tunatakiwa tuchukue nini kitu hadhari, ihtiyati. Wakati mwingine inakuwa maulama pia wanakhtalifiana na hakuna ushahidi mzito kwamba hichi ndio sahihi. Kwa hivyo unakwenda unatafuta, je, kauli gani na hadhari ya lao ndani yake uitendee kazi. Kwa hivyo hadhari ya kwanza ni hii, ni kwamba kwa kawaida kuchinja inafaa muda wa siku 4 kamili, kuanzia siku ya sikukuu ile na siku 3 zinazofuata ayamu tashriki, zote zile unaweza kuchinja. Baada ya siku 4 tena basi imekwisha inakuwa. Lakini katika hali kama hii basi ni vyema kwamba watu wasichukue siku 4, wachukue siku 3, kwa sababu inawezekana kwa kuna khilafu, inawezekana ikiwa kuna khilafu kwa maulama na kuzidia siku 3. Ikiwa mtu kwa mfano hapo Omani sikukuu yake ni tofauti na nyie kule sikukuu ni sikukuu tofauti. Kwa hivyo kuchukua hadhari, kwanza uchinje kwa mujibu wa sikukuu yako wewe kule Tanzania, kwa sababu sikukuu yako wewe Tanzania kule inakuwa ni hakika yule kule wa Omani madamu katangulia yeye bado kwake inajuzu kuchinja. Umefahamiana eh? Lakini kwa upande wa pili, madamu unamchinjia yeye, usiendelee siku 4, fanya siku 3. Yani kuchinja mwisho ndani ya siku 3. Kwa sababu inawezekana ikawa kuna khilafu kwamba huyu madamu unamchinjia yeye, labda pengine kuna kauli nyingine kwamba unaweza inakwenda kwa mujibu wa siku zake za Omani. Kwa hivyo madamu jambo hili lina fursa nzuri na nafasi ya kutosha, tufanye hivyo ambavyo kwamba tunafanya kitu kilichokuwa hakina wasiwasi ndani yake. Kipi? Tuchinje kwa wale walioko Tanzania wenye kuwachinjia watu wa huku Omani, wachinje kwa mujibu wa sikukuu ya Tanzania, na vizuri kwamba wachukue katika kipindi cha siku 3 washachinja. Iko hakuchinja sikukuu ya kwanza ya kwao, basi achinje ya pili au ya tatu.
Wasije ukafanya mpaka ya nne, kwa sababu inawezekana kwa kuna khilafu, na khilafu hii inawezekana kuiepuka, basi bora uiepuke. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.